Naokaa nao miaka yote wanajua RIYAMA ni mtu wa aina gani. RIYAMA ni mtu wa upendo, RIYAMA ni mtu wa huruma, RIYAMA ni mtu wa kujali na kuheshimu watu. Napenda userious katika kazi. Unapopewa kazi basi fanya kazi. Lakini yale mambo ya kuuza sura yalishapitwa na wakati, kwa sababu sanaa sasa hivi ni ajira. Na akiharibu mmoja tumeharibikiwa wote, kwa sababu Waswahili wanasema samaki akioza mmoja wameoza wote kwenye kapu. Kilichonisukuma kwa siku ya leo ni juhudi, imani pia na mshikamano wa Ustadhi Abdulhamid na umoja wake. Naamini hawezi kufanya jambo peke yake, lazima kutakuwa na watu nyuma yake. Hii imenisukuma sana, na kikubwa kwamba pia mimi ni mtoto wa Kiislamu na dini yangu pia inaniongoza ama inanielekeza kupenda yatima, kwa sababu tunasema yatima kwa sababu tumeshazoea kusema yatima, lakini kiukweli kabisa, kiuhalisia si mayatima, kwa sababu sisi ni mama zao. Kwa hiyo ni watoto wetu wenye uhitaji. Kimenisukuma kwa sababu pia mimi ni mama, mimi ni binadamu, leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo naamini kabisa napojitoa katika swala la watoto wasiojiweza, ama hata watu wasiojiweza, kwamba ni akiba yangu naiweka leo duniani, pia kesho akhera. Kwa hiyo kiufupi, Abdulhamid juhudi zake, maanake si toka mwaka jana maskini ameniita, ananiambia RIYAMA, mwaka jana nilikuwa kidogo kazi zimenizonga, lakini mwaka huu nikasema inshallah Mwenyezi Mungu nipe hatua ili niweze kulitekeleza hili. Na nashukuru alhamdulillah mpaka wakati huu tunavyozungumza, hata safari ilikuwa nyepesi na mpaka nimefika hapa nina furaha kubwa sana, maanake hata mapokezi yamenifanya mimi mwenyewe nimekuwa wao jamani, kama Mama Samia Suluhu. Yaani raha kwa kweli. Alhamdulillah. Kipaji tu cha kazi, lakini maisha ya kawaida alhamdulillah. Naokaa nao miaka yote wanajua RIYAMA ni mtu wa aina gani. RIYAMA ni mtu wa upendo, RIYAMA ni mtu wa huruma, RIYAMA ni mtu wa kujali na kuheshimu watu bila kuangalia huyu nani ama ana cheo gani. Kwa hiyo naoishi nao ndio mabalozi wangu. Ila kwa kazi zangu kiukweli, hata mimi nikiangalia kuna muda sasa, mbona hata mwenyewe najiogopa, nimesema mimi hivi. Hii nimecheza kweli, Ameedit, lakini ukweli nakuwa ni mimi, lakini ni kipaji tu. Maisha ya kawaida niko tofauti sana sana sana. Unajua hizi kazi zetu au biashara yetu ina upepo. Na bila kusahau tulianza kwenye tamthilia. Mimi nilianza kwenye tamthilia inaitwa Jabali. Tulikuwa tunacheza, nakumbuka Mwenge ilikuwa nani, tuliruka ITV. Kwa hiyo si ajabu sana. Halafu baadaye tukaja tena ndo tuka natengeneza filamu. Kwa hiyo hata kurudi tena kwenye tamthilia, mi kwangu naona ni kawaida na ni sawa kabisa. Ni upepo tu wa kibiashara, lakini hakuna kilichoharibika na mambo yako sawia kabisa, kwa sababu awali tulikuwa tukifanya kama kujifurahisha sisi. Hey, na mimi naonekana naruka jamani, umeona leo nimeruka. Lakini sasa hivi imekuwa ni ajira alhamdulillah. Tunafanya kazi, tunapata mishahara yetu, tunaweza kukimu mahitaji yetu ya familia zetu, mpaka pia na wengine wasiojiweza tunaweza kuwasaidia kwa hicho hicho ambacho tunapata alhamdulillah. Kiukweli kitu ambacho sipendi kuona mtu kuigiza maisha yake ya kweli, hicho kitu kinanikwaza. Nikisema maisha yake ya kweli sio karakta ambayo anapewa. Akiigiza jeuri basi mpaka background yake unajua kabisa, kila mtu anasema, si nyumbani, si majirani, si marafiki, huyu ndo alivyo na ndo maana kaweza kufanya. Na kingine sikipendi kukaa utupu, kucheza utupu bila ya tuseme script, kutaka ile tuseme yule cast aweze labda kucheza kama changudoa, aweze kucheza labda kama mtu ambaye hana maadili mazuri katika jamii, kama haitaki alafu mtu.